Kifo ni jambo lisiloelezeka. Ndiyo maana kikitokea kwa wapendwa wetu, tunaumia na kubaki na makovu, ingawa kuna muda unasahau na kuendelea na maisha mengine. Baadhi ya tamaduni huamini kwamba kubaki na jeraha la kuonekana wanapofiwa ni muhimu mno kuliko kubaki na jeraha la moyoni. Moja ya makabila yanayothibitisha hili ni kabila la Dani lililopo Papua huko mjini New Guinea. Karibu uongozane nami katika makala hii maalum ili uweze kufahamu kwa kina tabia na kanuni za desturi la kabila hili la watu wa New Guinea. Katika kabila hili wanawake wakifiwa na wapendwa wao hukatwa sehemu ya juu ya vidole vya mikono yao. Ukatwaji wa sehemu ya vidole kwa wanawake wa Dani hutokea wakati mwanamke huyo atakuwa amempoteza ndugu yake wa karibu au mtoto wake. Kabila hili linapofanya tendo hilo huamini kwamba linamfurahisha na kutuliza roho ya marehemu, lakini pia hutumia kuonyesha huzuni na maumivu yao. Kwa kufanya hivyo pia kabila hilo linaamini kwamba kama mtu aliyefariki alikuwa mwenye nguvu na ujasiri kipindi cha uhai wake, basi roho yake itaendelea kuzunguka kijijini hapo. Ukataji wa kidole kwa kabila hilo huwa ni hatua. Huanza kwa kufunga mstari wa juu wa kidole cha kati kwa kamba kwa kuikaza vizuri, na ukataji wake hufanyika baada ya dakika 30. Baada ya dakika 30 huonekana kidole kikikosa nguvu na mawasiliano, hivyo hukatwa kwa kutumia panga. Baada ya kukatwa kidole husafishwa kuondoa damu, huku ikisubiriwa kidonda kupona na kuleta nyama ngumu. Kipande cha kidole kilichokatwa huachwa kikauke na kisha huchomwa moto mpaka itakapogeuka majivu au huhifadhiwa sehemu maalum. Hata hivyo, mila hiyo kwa sasa huko nchini Guinea haipo, imepigwa marufuku, huku wazee wengi wakiwa wamepoteza vidole vyao kutokana na mila hiyo. Lakini pia hata hivyo, licha ya imani hiyo kupigwa marufuku huko nchini New Guinea, bado baadhi ya makabila nchini humo bado yanaamini jeraha ndiyo sehemu kubwa ya kuonyesha maombolezo, huku baadhi yao wakikata viungo vyao, wengine wakinyoa nywele zote na wengine wakiunguza ngozi zao. Yote hayo hufanyika kipindi cha maombolezo, na ndiyo maana awali tulisema msiba ni kitu kimoja kikubwa kinachoacha kumbukumbu na majonzi makubwa ndani ya mioyo yetu. Hiyo ni historia fupi tu ya watu wa New Guinea. Hiyo ni historia fupi tu ya watu wa nchini New Guinea wanaojulikana kwa kabila la Dani. Historia hii imeandaliwa vizuri kabisa na Esther Takwa na imesomwa kwako na Maria Kalonga kutoka Daily News Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuendelee kukuletea matukio mbalimbali kupitia Daily News Digital.